Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Hey, personal secretary wa Wema Sepetu Neema Ndepanya, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Umependeza sana kwanza leo. Nani amekuvalisha makeup, nywele?
Kenneth the Bland ndo amenivalisha na makeup ni Irene Beauty Point.
Yeah, nice thing. Leo ni siku kubwa sana kwa boss wako, you can say, Wema Sepetu. Anasherehekea birthday ya kutimiza miaka 30, lakini the same anazindua movie ambayo ilichezwa miaka 3 nyuma huko. Kwanza tukianzia kwenye filamu, kwa nini ilifanya, kulikuwa kuna muda mrefu sana ilikaa ndani kabla haijatolewa, kwa maana kwamba hii miaka 3, nini kilisababisha ukimya huu?
Nadhani delay inatokana na kwanza kushirikisha hii kazi na msanii nje ya Tanzania. Kidogo wenzetu wakifanya kazi hawaitolei macho kazi hiyo hiyo. Si tukifanya movie moja ndo hiyo hiyo tunaitolea macho kutokana na ufinyu wa budget. Unataka ukiitoa kazi iende sokoni ikuletee pesa. Lakini wenzetu wanaweza wakafanya kazi wakaweka kwenye stock, hawana haraka ya kutoa. Na pia wanatumia muda mrefu editing, wanarudia rudia, yani hawanaga haraka. Kwa hiyo hiyo naona ndio sababu kubwa ikafanya ichelewe, kwa sababu Vani hakuwa na haraka hiyo kama tunazokuwa nazo sisi. Alikuwa anafanya kila jambo kwa taratibu.
Na imekuwa ni movie ambayo inasubiriwa sana kwa hamu. Ungetusanua pia, ni movie ya Van Vicker ama ni movie ya Wema Sepetu ama ya wote kwa pamoja?
Movie ni ya wote kwa pamoja. Yes, ni sharing. Yes.
Na about payments pia zitakuwa ni za pamoja.
Yes.
Nice thing. Tuje kwenye miaka ya Wema Sepetu, anatimiza miaka 30 leo, na we ni mtu wake wa karibu sana. Una nini cha kumwambia?
Umri haurudi nyuma. Hataki kujutia chochote kilichotokea kwenye maisha yake, lakini anatakiwa kasi aliyoanza nayo nyuma asiifanye ile ile ya nyuma. Anatakiwa aongeze jitihada, nguvu zaidi, awe na spidi ya hali ya juu ili kuendana na hii kasi. Watu sasa hivi hawalegilegi kwenye kutafuta maisha. Watu wana fight, watu wanapambana. Si kama miaka ya nyuma kila kitu unafanya slow. Leo sijisikii naacha, kesho nitafanya. Lakini kwa umri aliyotimiza leo anatakiwa aangalie vitu nyuma, miaka nyuma iliyopita alifanya nini, wapi alikosea, then maisha yanaendelea. Yes.
Juzi amekuwa akitrend sana kwenye mitandao ya kijamii kujibishana na Mange Kimambi, kutukanana naye, kutupiana vijembe vya hapa na pale. As personal secretary wake, huwa unafanya kitu gani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ana handle hasira zake, labda asitumie vibaya mitandao ya kijamii, kwa sababu sasa hivi TCRA pamoja na BASATA wamekuwa wakali sana kwenye masuala ya matumizi ya mitandao ya kijamii.
Okay. Wema hajaijibishana na mtu kabisa. Yaani hakuna, hajawahi kujibishana na mtu.
Juzi tumeshuhudia hiyo kwenye Instagram.
Wapi? No. Hajaposti kumtukana mtu au kummention mtu. Chochote anachoandika kinamhusu yeye, ni feelings zake yeye. Lakini haja mention. Umeona kuna sehemu ame mention fulani, fulani. Umeona kuna sehemu ka mention?
Mange Kimambi alikuwa anatumia jina hilo, Mange Kimavi.
Ndio huyo. Okay. Ndio kuna mtu anaitwa hivyo?
Mange Kimambi, it's like analibadilisha tu kidogo, lakini inaonekana kabisa inaenda ni kwake.
No. No. Kuna vitu sio vya kuchochea. Ugomvi sio kitu kizuri cha kuchochea. Sidhani kama Wema anamjibu mtu au anajibizana na mtu. Yes, kama kitu anaongea basi amejisikia kuongea, lakini sio kwamba anajibizana na mtu.
Kama personal secretary wake haujawahi hata unawezaje kuhandle hasira zake zisifikie zikaharibu labda kazi yake na kumweka kwenye matatizo?
Kila binadamu ana nyongo. Mtu anapokuwa na hasira, muache afanye kitu anachohisi kitamfanya calm down. Kwa sababu unaweza ukaongea naye kwa kipindi hicho ukaharibu zaidi. Kwa hiyo unamwacha mtu kwanza atulie, then afikirie, ataona mwenyewe kwamba hichi kitu sitaki kuendelea nacho.
Kizushi, tukutoe kabisa kwenye kazi na Wema Sepetu, tukuweke kama Neema Ndepanya director pamoja na producer yule wa zamani. Sasa hivi kumekuwa kuna stories kwamba Tanzanian Sweetheart jina la Wema Sepetu litolewe and linatajwa kuwa linatakiwa lipelekwe kwa Hamisa Mobetto. As the title Tanzanian Sweetheart, unadhani inaweza kumsweet Hamisa Mobetto?
Ukigombana na mtu ama mkigombania kitu, yani sijui niwekeje, lakini Sioni kama kuna uhakika wa yeye kugombania jina na mtu. Sidhani, sijaona kokote aliko mention hilo ni jina alilopewa na watu akalikubali. Mtu anaweza akakuita vyovyote kama nickname. Kwa hiyo nickname hata zikiwa kama mtu kaamua kumuita, kukuita wewe, kumuita mtu mwingine, unalipokea kama lilivyo. Lakini ukiniambia lina msweet nani? No. Yes, sio sawa. Kama yeye kapewa abaki nalo. Yes.
Nilikuulizaga kuhusiana na swali la safari yake ya India, ukanikimbia kidogo. Juzi ametudadavulia kwamba alienda kwa ajili ya matibabu ya tatizo lake la ovary zake kuonekana kwamba, I mean, mayai yake kuonekana yana matatizo, yana vitobo na nini na nini. Ameambiwa anasubirishwa mwaka mmoja kwa ajili ya kwenda kufanyiwa check up na nini na nini pia. Unafanya kitu gani kwa ajili ya kuhakikisha pia anafuata zile yale masharti, anasimamia ile misingi ambayo ameambiwa kusimamia, and inakuuma kwa kiasi gani pia kukuta ana tatizo kama hili mtu ambaye unafanya naye kazi?
Sio mimi, hata wewe kiubinadamu lazima mtu akipata tatizo la kiafya kidogo inakushtua, inakuuma, kwa sababu si vizuri kumwombea mtu ugonjwa au kufurahia mtu anavyoumwa. Sawa. Kwa hiyo tiba kapewa, kafata masharti, anaendelea vizuri, ndio maana unaona ana afya njema.
Alisema baada ya mwaka mmoja ndio nitaanza zile process za kumtafuta mtoto. Yuko na nani sasa hivi ambaye baada ya huu mwaka watakuwa wanatafuta mtoto?
Binafsi sana hilo.
Wewe ni mtu wake wa karibu unajua.
Najua, lakini ni binafsi sana.
Ukaribu na Diamond unaleta maswali mengi sana kwa watu. Are they dating?
No.
They're just friends na unatuthibitishia hilo.
Yes.
Nice. Asante sana kwa time yako. Chochote cha kuambia marafiki, mashabiki wako, mashabiki wa Wema Sepetu na wale ambao wame show up kwenye event kubwa kama hii ya Wema Sepetu ambayo ni special day.
Okay. Tunawashukuru kwa wote waliotoa sapoti, hicho ndo kikubwa. Tunawapenda wote wanaomkosoa na pia wanaomuombea. Yaani si kila mtu amsifie, hata wale wanaomkosoa wanamjenga bila wao wenyewe kujua. Na ndio maana namwambia akubali matusi, akubali kukosolewa, akubali kusifiwa, kwa sababu through hivyo vitu yeye ndo anajifunza zaidi. Kwa mimi nawaambia kwamba waendelee kushow love, wampende, wamsupport, na pia anapokosea wasiache kumrekebisha, lakini kwa njia ya upendo, sio kwa matusi, haipendezi.
Asante sana time yako.
Asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.